Ni mamluki wa Ukraine, ni wanajeshi halisi wa Ukraine wote, yani wakiwa pamoja wameteketezwa, wakachomwa chomwa, wakaangamizwa angamizwa, wakapotezwa potezwa. Safari hii tuko Donetsk People's Republic, Jamhuri ya watu wa Donetsk. Ni Urusi kule bana, ule ni mkoa wa Urusi, umeshaingizwa mpaka kwenye ramani ya Urusi. Tunalijua hilo. Taarifa inasemaje kwamba? Inasema kwamba yes, vikosi vya Urusi vimewaangamiza wanamgambo kadhaa wa Kiukreni karibu na Slavyansk huko DPR. Inaarifiwa kwamba idadi kamili ya wapiganaji wa Ukraini, yaani wanazi mamboleo walioangamizwa, haijajulikana mpaka muda huu taarifa hii inapotoka. Vikosi vya Urusi vimewashambulia wanajeshi kadhaa wa Ukraine walipokuwa wakifanya shambulio la anga kwenye hoteli nje ya Nikolayevka. Nikolayevka iko mashariki mwa Slavyansk. Slavyansk iko katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, yaani DPR. Hoteli hiyo ilikuwa ikitumiwa na mamluki na wanajeshi wa Ukraine. Ilitumiwa kama sehemu ya kupelekwa kwa muda, kuandaa mashambulizi na kufanyia mafunzo madogo madogo. Hayo yamesemwa na nani? Hayo yamesemwa na Vladimir Rogov. Vladimir Rogov ni nani bwana? Vladimir Rogov ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wananchi wa Urusi huko DPR. Yaani waliofanya mashambulizi kwenye hoteli ni vikosi vya Urusi. Hoteli hiyo ilikuwa ikitumiwa na Waukraini kuwahifadhi mamluki wa kigeni pamoja na kuwahifadhi wanajeshi wa Ukraine kuandaa na kufanya mafunzo katika hoteli hiyo. Taarifa inasemaje kwa usahihi? Wanasema kwamba sehemu ya muda ya kupelekwa wanajeshi wa Ukraine imefutiliwa mbali kwa usahihi kabisa. Ni shambulizi la anga. Shambulizi hilo limefanywa na Warusi, limefanyika katika mji wa Nikolayevka. Mji wa Nikolayevka uko karibu na Slavyansk. Mwanasiasa huyo ameandika kwenye chaneli matata sana ya Telegram. Anasema kwamba hoteli hiyo inafahamika kama Zaria. Hoteli ya Zaria ilitumika kama kituo cha muda cha kupelekwa wanamgambo wa Ukraine, cha kupelekwa mamluki wa kigeni ili kuandaa mashambulizi dhidi ya Urusi. Hoteli hiyo imeshambuliwa, ikateketezwa, ikaangamizwa, ikafyekwa fyekwa, ikanyukwa nyukwa, ikapotezwa potezwa na wanajeshi mashuhuri na wanajeshi matata sana wa Urusi. Wanajeshi kadhaa wameuawa, idadi bado haijafahamika. Ni katika shambulizi matata sana la Urusi, Rogov alisema, akiongeza kuwa idadi kamili ya wanazi mamboleo bado haijatambulika. Niko Moscow baada ya kutoka Ukraini nilipotoa taarifa kwamba wao wanatoa taarifa za kupigwa pigwa, kuangamizwa angamizwa, kuchapwa chapwa. Sasa nimerudi Moscow nikakutana habari hiyo, nikawaambia sasa Moscow, Putini, una habari gani nyingine? Nipe habari nyingine basi, hii tu haitoshi. Wakasema sikiliza bwana Mzozo, safari hii ni ulinzi wa anga wa Urusi. Ulinzi huo umeliangusha bomu la anga la Ukraini katika mkoa wa Kursk. Ni makombora hayo yalirushwa na Ukraini kuelekea katika mkoa wa Kursk, lakini hawakuruhusu kupigwa Warusi, hawakuruhusu kuangamizwa angamizwa Warusi, hawakuruhusu kuteketezwa teketezwa. Wakawa wamelidungua kombora hilo na kulipoteza kabisa. Nikawaambia wanipe taarifa kwa kina, wakasema sikia bwana Mzozo, hili ni kombora matata sana. Kombora lililoongozwa na Ukraini limedunguliwa asubuhi ya leo katika eneo la mpaka la mkoa wa Kursk. Ninashukuru kwa askari wetu wa ulinzi wa anga.
Aliandika meya wa mji huo. Anaitwa gavana huyo. Gavana huyo anaitwa Alexei Smirnov. Amesema nawashukuru sana wanajeshi wetu, wameliteketeza kombora hilo kutoka Ukraine. Nikasema vizuri sana. Kwa hiyo taarifa hii inatosha tu kwa wanamizozo asubuhi ya leo. Wanasema wape na taarifa nyingine, uambie kwamba ndege isiyokuwa na rubani ya Ukraine imedunguriwa katika mkoa wa Kursk pia. Nikasema wa Ukraine wanawatafuta tafuta sana, wakasema lakini tumedungua. Nikasema lete taarifa kamili, wakasema ilikuwa ni saa 10:30 usiku kwa saa za Moscow. Ilikuwa ni Septemba 8. Jaribio jingine la kigaidi la serikali ya Kiev dhidi ya vituo vya eneo la Urusi kwa kutumia ndege za mrengo usioeleweka zisizokuwa na rubani lilizuiliwa vizuri mno. Ndege ya Ukraine isiyokuwa na rubani iliharibiwa katika mkoa wa Kursk, alisema. Amesema kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi iko kazini masaa 24 kwa wiki na inazidi kuangamiza madhara yote yanayoletwa katika maeneo ya Urusi kutoka nchini Ukraine. Ni ndege zisizokuwa na rubani, ni makombora, kila kitu kinaendelea kuangamizwa, vinateketezwa. Hali ikiendelea kuwa tete, mapigano yakiendelea kuwa makali sana, Urusi inazidi kuiangamiza Ukraine, miji kadhaa inazidi kuchukuliwa. Ndio unaambiwa kwamba huko wapi kuna mji pia unaitwa Kalinovo huko DPR. Kalinovo ni mji ulioko Donetsk People's Republic. Huo mji umetekwa, umechukuliwa na Warusi. Ni Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kukombolewa kwa mji wa Kalinovo. Katika mapambano hayo, Ukraine imepoteza wanajeshi 810. Kilikuwa ni kikundi cha vita cha Urusi cha kusini kimefanya maangamizi hayo. Makazi ya Kalinovo ya Jamhuri ya Watu wa Donetsk yako mikononi mwa Urusi. Vikosi vya Urusi pia vimegonga shabaha, vimeangamiza makombora kadhaa, mifumo kadhaa ya kurusha makombora na magari kadhaa ya Kiukraini. Vitu vyote hivyo vilitolewa na nchi za Magharibi. Usafiri wa anga, magari ya angani yale yasiyokuwa na rubani, yaani ni ndege hizo zisizokuwa na rubani, na maaskari wa kurusha makombora pia walikuwepo, yakiwepo ile kitu inaitwa electronic warfare, vita ya kisasa kabisa ya kielektroniki. Vituo vimeangamizwa kabisa katika maeneo hayo. Wanajeshi wa Ukraine wamepotea kabisa. Unaambiwa kulikuwa na silaha nyingi sana. Taarifa hii kwa kweli inakuwa na mambo mengi mno. Ni D30 howitzers, ni 155 mm Kaesa howitzers. Unaambiwa ni kitu inaitwa US Max Pro, ni kifaru cha kivita hicho. Kuna kifaru kinaitwa Kazak, ni kifaru cha kivita hicho. Kuna magari manne ya kupambana na mfumo wa roketi nyingi. Hasara za maadui, hasara za Waukraini katika eneo hilo la watu wa Donetsk. Taarifa kuzitoa ni nyingi mno, lakini angalau kwa uchache, taarifa ya Urusi kuchapa chapa, Urusi kupiga piga, Urusi kuangamiza angamiza, ndizo taarifa walizozitoa.